Kwa ndo malipo yangu kweli?
Mke wangu, mbona boxer zangu zote sizioni?
Huzioni?
Sizioni.
Ngoja nimuulize Jada, subiri.
Wewe uko fresh? Boxer zangu mimi utamuulizaje Jada?
Sasa si ndo anayefua mume wangu?
Wewe nenda tu, tushamalizana mimi na wewe.
Ah, okay, sawa.
Kila mtu afe na chake. Haya be.
Kiasi gani kwanza? Bei gani hiyo?
Jamani silaki.
Pasu pasu.
Ah. Wewe na mimi si ndo nilileta dili.
Lini naenda kuandika statement yangu.
Statement hiyo usijali. Mimi nimeshaandika na nimesha clear kila kitu, wewe usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani.
Shogangu, mbona kama umekasirika au ulikuwa unataka nini?
Wamenikera hawa. Mume wangu kaja hapa ananifokea kwa sababu boksa zake chafu. Jada kazirundika store huko hazijafuliwa, anakuja ananiuliza mimi sasa mimi nifanyeje?
Huda, boksa za mume wako anafua dada
Sasa je, nini tatizo? Mbona washangaa mwenzangu?
kabisa?
Ndio.
Hivi hujui kama ni vitu vya aibu kabisa, afu unahadisia mume wako akafuliwa boksa na dada wa kazi na wewe upo.
Kwani dada ya kazi kazi yake ni nini hapa ndani?
Huda, Huda,
Ah. Hapana.
huoni kama hii itakuja kugharimu baadaye?
Wala sioni tatizo mimi. Sioni tatizo mimi si mimi. Kinachokushangaza ni nini? Na kati ni wajibu wake.
Huda, kuna vitu ambavyo sisi wanawake kama wanawake, sasa kwenye chumba chako wewe na mume wako, yani hakitakiwi, yani haitakiwi kabisa dada wa kazi kuingia kwenye chumba chako, sasa kitanda chako, usafi wa chumbani kwako. Wewe leo unamkabidhi mpaka boxer.
Ulikuwa unagombana nini na mama?
Yaani hata nyie mkiendelea kukaa kimya hivi mtateseka sana. Hivi mnajua ni nyumba ngapi mpaka leo mimi nimeenda na zote ni mateso tu.
Nyumba ngapi?
Yaani mpaka sasa hivi mimi nimeshaenda nyumba 4.
Ha?
Achilia mbali nyumba zote 4. Yaani mpaka mimi namaliza mwaka mzima mimi sijapewa mshahara.
Hey! Wewe. Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka mwaka hujalipwa mshahara, alafu eti umeondoka umerudi bila we, huyo bosi ningemfanyia timbuli mpaka angejuta.
Ndio hivyo shoga zangu. Yaani huyu mama anatumia vibaya sana. Na kila siku hata nikimwambia kabisa, fuatilia basi haki zangu, yani hataki kabisa. Ana kazi tu kunipa kazi, yani ananitoa hapa, ananipeleka hapa ili tu kuninyamazisha, lakini safari hii sitakubali. Yani mpaka haki yangu mimi niipate sasa hivi, sitakubali hata kidogo.
Ha mwenzangu, na yule aliyokuja mchana ndio bosi wako eh?
Ndio huyo kwanza, hata nina mashaka unajua na maongezi yao eh. Hivi mnajua Biaja anatutumia sana sisi vibaya eh?
Sisi wenyewe unavyotuona hapa ndugu yangu tuko kwenye adhabu. Kisa tu tulichelewa kuamka. Basi hatupelekwi kazini, hata kazi itokee sasa hivi. Yupo tayari ampigie simu mtu mkoani, atume nauli hapa aje apelekwe. Lakini sisi, mimi na shoga yangu, tunaachwa hapa.
Ndio hivyo shoga yangu, wewe acha tu, yaani sisi tuna mitihani, tuna misukosuko balaa. Bora hata wewe unaenda kwenye hizo nyumba nne unarudi.
Yaani hiyo adhabu ni kama sababu tu kunye kwenu.
Hebu acheni ujinga. Hivi mnafikiri kweli Bi Haja atakubali nyie muende mkafanye kazi? Nani ataosha hivi vyombo? Nani atamfanyia kazi zake hapa nyumbani nyie mkiondoka? Poleni sana.
Lakini kweli
Unajiamini nini shoga yangu?
Sijiamini chochote shoga yangu. Yeye wajibu wake ni kazi, anafanya kazi zote za ndani zinazomuhusu. Mimi sijakuja kuteseka na makazi ya ndani hapa.
Kuna vitu vya kushauriana lakini tusishauriane ujinga. Kwa hilo mimi sikuafiki. Yaani hii baadaye ndio utakuja kuona madhara yake. Leo anamfulia boxer. Kesho hebu tena isijirudie tena, usimhadisie hata mtu, ni aibu. Chumbani kwako ujisikie vibaya. Mimi na hali yangu tu, lakini dada hasubutu. Yaani hawezi kuingia bila sababu za msingi. Yaani kitanda changu, chumba changu, mimi na hali yangu, hata magoti napiga anafanya usafi.
Ah, shoga yangu unastahili sanamu. Tena lioge pale makumbusho. Ah, siwezi. Tena mimi ningekuwa na hali kama hiyo, mbona ungenibeba hivi kama machela nakwambia nabebwa ndani sitting room wapi? Nijihangaishe na hali hiyo. Hapa mzima tu hawanigusi. Ah, siwezi shoga yangu.
Haki yangu.
Yaani wewe Thomas wewe, yaani kama ulinijua kwamba mimi sina kitu niko peche ya lolo. Yaani wewe mimi nilikuwa nina hali mbaya wewe. Na pia mchongo wa hela sijui ninautoa wapi.
Mimi ni mkweli Bihaja. Mimi katika mtu mkweli namba 1 ni mimi. Ulivyokuja ulivyozungumza unaona maneno haya. Nimekusha kupa pesa ndugu yangu.
Basi ndugu yangu mimi tutavumiliana. Maana hela hii nitakupa ndani ya siku mbili tatu, mambo yangu yatakavyokaa sawa nitakurudishia pesa hii.
Bihaja, mambo hayo ungeniambia mapema kabisa kabla sijakupa hiyo pesa. Hiyo pesa ya biashara, hiyo pesa ya mzigo, hiyo pesa kuna kuchukulia nyama bwana. Sawa mamangu? Naomba hiyo pesa urudishie jioni, sio siku mbili tatu, siwezi mambo hayo, sawa?
Sasa wewe mimi jioni nitaitoa wapi wakati nimekwambia ndani ya siku mbili tatu? Sasa mimi unajua wewe nakuona kama punguani wa akili, alafu unashindwa hata mambo ya kujiongeza pia yanakushinda. Wewe unafikaga pangu pale kunitongoza binti yangu. Sikupangii muda wala saa, wewe unakuja muda wote unaojisikia wewe. Yaani unajikuta kama pale pako. Na mimi ninafanya kukuangalia tu kwa sababu najua tu ni mambo ya wasichana na wavulana, mambo ya kunengeneka.
Bihaja, hayo mambo yanatokana na wapi? Eh? Hayo mambo yanatokana na wapi? Mambo hayo na pesa yangu tofauti. Hiyo ni pesa, mambo hayo, hiyo ni pesa. Nimekupa bila kikwazo. Hayo mambo ya siku mbili tatu mimi siyawezi Bihaja. Siyawezi kabisa. Pesa ya biashara. Thomas Manyama jina langu isipotee. Nyama isipotee hapa kwenye ofisi yangu. Sawa Bihaja? Tuheshimiane na pesa mama.
Yaani wewe mimi sijakujua kama kwenye masuala ya hela imani itakutoka. Sasa mimi nataka nikuulize swali ndugu yangu. Tuache kwanza mambo ya hela hayo, usijali. Hivi Tatu huyu unampenda kweli kutoka moyoni au wewe mwenyewe tu unajiongelea?
We. Kwa Tatu tena. Katika msichana ambaye ametibua moyo wangu ni Tatu.
Yaani muda wote unaogopa ogopa, unaogopa nini?
Ah, jumba la watu hili. Ujue hakuna kitu kibaya kama kufumaniwa. Ah, wenyewe ndo wamerudi kwa bahati mbaya. Naambia nini mimi mtoto wa watu?
Kwa nataka kuniambia ushe kufumaniwa.
Ah, mimi sijawahi. Ndo kwa mara ya kwanza nikifumaniwa. Na wewe ndo toka diponza ujue katika hii situation.
Ah, sikiza nikwambie hapa patufai.
Mama, tumalize kabisa muda huu.
Subiri kwanza. Yes, njoo. Njoo.
Sasa wewe mimi wala usijali. Mimi wewe yule mimi si unajua mimi mwanangu mwenyewe. Yaani mimi nitaenda kuongea naye, nitamtia maneno yangu, nitanshawishi. Yaani nitanshawishi mpaka yeye mwenyewe ajae huyu hapa. Mimi niachie mimi.
We.
Kama kwenye mipira basi mimi ni midfield.
Uko sahihi. Tatu jinsi alivyo kwanza. Ki black beauty, kitoto. Alafu mtoto yule mwili wake sio wa moto sio wa baridi, una uvuguvugu.
Kwanza Tatu yule kwanza si taabu, sio mwongeaji yani pangu pale. Yani katika mwanangu yani ambaye ninamuelewa ni Tatu. Kwanza sio mwongeaji mtoto yule, yani watu wanaweza wakagombana gombana, unamkuta yeye kashika shavu tu kakaa kimya. Yani wewe mke umepata. Niachie mimi kwa vile.
Kalelewa yule. Yule katoka kwenye mishipa ya binadamu. Unajua kuna watu na binadamu. Yule mtoto katoka kwenye mshipa ya binadamu. Tatu ni mtu mwanamke wa kipekee.
Basi Thomas umeongea sana na wewe, hebu nifanyie basi hata kilo moja huko, sinajua hata mambo ya supu.
Biaja. Mambo hayo sitaki. Hela nikupe, Nyama nikupe, juzi umechukua fillet hapa, umechukua nundu hapa, hujatoa hela. Nakumbuka kila kitu. Wewe kwa maneno mengi, kumbe unataka tena mzigo wa nyama.
Sasa nitafanyaje kazi bila mtu kula kushiba? Si nitakuwa nini, nitakuwa wewe unipe moyo na mimi nikupe moyo. Ndio maana nikakwambia nigee na kijinyama nyama, mimi huko niko pale nini najua kazi hii naifanya kazi yako nzuri yenye maana yoyote.
Nisikilize bwana, fanya kazi kwanza. Kafanye kazi hapa, minyama mingi Thomas, minyama mingi. Kafanye kazi nione kabisa mtoto anaelekea. Sio nikupe pesa, nikupe minyama, utakunifilisi tena.
Basi wewe usijali. Yaani mtoto anaelekea mwenye kibla huyu hapa.
Ha? Eh?
Usijali.
Pesa yangu lakini
Ah, pesa yako hiyo baada ya siku 4 5 nitakurudishia.
hana lolote huyu. Huyu anaonekana wazi kabisa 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 anataka kunidhulumu haki yangu. Hana lolote. Ndio maana kumbe watu wanene hawa binafsi wananenepa bila formula. Hapa kanenepa, hapa kakonda, hapa kanenepa, hapa kakonda kwa sababu ya mikopo hii. Hii yote mikopo hii. Si lolote mikopo. Mtu ananenepa bila formula bwana. Mikopo, hii mikopo ndio maana hapa mtaani mama ananenepa mno kwa sababu ya mikopo ya watu. Pumbavu kabisa huyu. Mkopo, mkopo.
Wewe twende bwana.
Jamani, sasa tungemaliza kabisa huku. Mbona kunizungusha zungusha jumba lenyewe la watu ili jumba hili mimi sijai hata kuingia.
Yaani tatizo lako una haraka haraka sana. Unatakiwa ukitaka kumla ng'ombe unamla taratibu. Sijui unanielewa.
Ah.
Lakini unataka haraka haraka za nini? Eh?
Mama, taratibu kunaangalia na sehemu yenyewe kula taratibu unajiachia hivi. Sehemu yenyewe hii ndugu yangu. Twende tukamalize bwana.
Sikiza nikwambie. Yaani nataka nikuonyeshe dunia jinsi watu wanavyoishi. Sijui unanielewa?
Ehe.
Nataka nikuonyeshe jinsi watu wanavyokula raha, watu wanavyoenjoy maisha.
Eh. Ehe.
Jamani.
Usiniambie kama kuna dunia nyingine kuna kulipeleka.
Hey. Yaani ninavyokuambia utaenda kushangaa zaidi kwa sababu nakupeleka katika mandhari ambayo haujawahi kufika.
Eh. Ah.
We mwenyewe utafurahia, utaenjoy.
Utaniua.
Yeah.
Sitachoe.
Twende. Twende bwana.
Video na muda lakini.
Twende. Nini? Twende.
Hey.
Sikiza nikwambie.
Eh.
Sawa. Wewe unanielewa?
Ah. Kwa bosi wako huku unaleta mimi jamani huku kwa bosi wako.
Una matatizo gani?
Uzuri hivi.
Sikiza nikwambie. Mimi kile ni chumba changu. Sawa? Lakini mabosi zangu wakitoka, mimi ndo natawala. Mimi ndo nakuwa mama mjengo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa lakini sasa huku kwa watu, bibi wangu umezidi huku kwa watu. Yaani hata kama wanakuja huku pap.
Sikiliza nikwambie. Unataka kunisikiliza mimi tu. Sawa?
Sio mchanganya sasa. Sio nafanyaje?
Nimeshakwambia mimi ndo bosi wako. Mbona upo hunielewi? Njoo bwana.
Jamani. Oh.
Nisubiri.
Uwezi mzigo unautaka lakini wow. Ah, mtoto utaniua. Mimi niko lazima nife. Kwa mambo unayonifanyia nife tu. Eh?
Hauwezi kufa.
Nikifa nakufa kifo kizuri. Yaani kabisa nakufa kifo burudani, sio wengine wanakufa wachoma moto, mimi nakufa kifo kizuri mama. Acha tu nife usemi.
Hauwezi kufa ila cha moto utakiona. No, wewe vipi jamani?
Na nini sasa hiyo?
Tulia.
Mule.
Babe.
Hivi. Mbona nimeingia chumbani kwangu nimekuta ile taulo kwa kabati alafu limeloa hivi ona.
Dada, ile taulo linaogewa kila siku ndo maana limeloana.
Mule, limetota kabisa yani na mimi sijalitumia leo hili.
Hujalitumia?
Hebu ona.
Embo. Ah! Nimekumbuka dada. Ili taulo mimi ndo nililiogea. So umelikuta pale hivi kwenye kabati, yani kwenye kabati hivi pembeni pale kwa juu juu. Mimi ndo nililiogea dada.
Mule, hivi una akili timamu?
Eh?
Yaani umetumia taulo langu mimi hapa umeogea wewe.
Ndio maana nikasema nichukue tu ili mara moja niliogee, alafu nilirudishe.
Hey. Muli, umepata wapi hizo nguvu? Yaani kuingia chumbani kwangu kabisa na kuchukua taulo langu kuogea. Kabisa kabisa.
Sasa dada, mimi la kwangu lilikopo nimefua bichi, halijakauka, ndio maana nikasema nichukue mara moja tu.
Hata kama Muli, naomba iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Naomba napotoka ukitaka kitu chochote chumbani kwangu usiingie. Na ukitaka kitu uniambie. Tafadhali sana. Kwa hiyo taulo kuanzia leo itakuwa la kwako. Lile ukifua likauka utachukua hili.
Na hili la kwangu tena.
Na naomba kuanzia leo mwanzo na mwisho Muli. Tutakwazana. Tafadhali sana. Ukitaka kitu niombe tu. Mbona lile nimekupa? Si nimekupa vizuri taulo. Sasa uombe sawa? Isijirudie.
Haitajirudia dada.
Na chumbani kwangu iwe mara kwanza na ya mwisho. Kwa sababu akijua, nadhani unamjua mwenyewe vizuri. Kwa hiyo jiongeze kichwani kwako kidogo, ongeza akili zako. Tena usije ukajachukua mpaka vitu vya mtoto, maana yeye akili zako sizielewi sasa hivi.
Aku. Chukua na ile taulo. Ila kantia joto. Jamani, Muli. Kazi ninayo.
Pole na kazi shemeji.
Asante.
We Jada. Njoo. Njoo, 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 njoo. Chukua hii kaeke chumbani, alafu muandalie shemeji yako maji ya kuoga sasa hivi.
Okay, ni sawa.
Haya, faster faster eh.
Mke wangu.
Vipi kwema?
Wewe una ujauzito?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Ha?
Unajua humu ndani saa hizi kumekuwa kuna vitukio vidogo vidogo ambavyo kimsingi sivielewi vinatokea wapi yani.
Vitukio gani yani? Hivyo ambavyo unaviongelea ni vipi? Wewe upoje?
Chana. Nitakwambia baadaye tukiwa kitandani.
He, kwa nini usubiri kitandani? Wewe unashindaje kuniambia sasa hivi? Si useme tu kinachokukera.
Ngoja, alafu kuna kitu nimekumbuka. Unajua nilipokuwa kwenye mizunguko yangu kule saa 7 7 ile ghafla kabisa nikaja nikajikuta na hamu na mapishi yako. Kwa hiyo nataka uende kanipikie leo.
Ah, haiwezekani kwa kweli. Yaani wewe kama huriziki na chakula cha Jada anachopika hapa ndani, unategemea mimi niende nikakae jikoni nipike? Ah, kwa kweli subiri siku nikiwa na mudi. Sina mudi ya kupika mume wangu. Siku nyingine subiri siku nikiwa na mudi nitakupikia vizuri. Lakini sio sasa hivi, usitegemee leo wala kesho.
Kwa hiyo siku hizi kunipikia mimi mpaka uwe na mudi.
Mume wangu, sina mudi ya kupika, nachoka mimi.
Tumefikia pazuri. Haya.
Mke wangu, mfanyakazi safari kichaa tumepata, lakini kwa masuala haya she's very good.
No, sema tu kwa sababu ni mlafi. Ndio maana, lakini sio kama anajua kupika kama hivyo unavyosema. Hapana bado.
Tamu
Kwa hiyo umeenjoy.
sana.
Haya.
Muli. Muli. Si ukishaenda kulala. Yaani bibi ndio unakuwa hadi unasinzia. Fungua macho bwana. Nitakuibia.
Wewe mwenyewe ni mrafiki kuliko hata ule ulikuwa unasema. Rafiki sikujui.
Amna bwana. Unasemaje? Kweli? Wewe acha uongo bwana. Acha uongo wako. Wewe kweli?
Kwa ninavyoita husikii mwenyewe umekaa umerelax kabisa unaongea na simu, si ndio?
Hapana dada, mimi sikuwa naongea na simu. Mimi nikopo niko zangu naimba.
Ah, wewe mtoto. Unaongea na simu na kusikia kabisa sasa hivi unasema ulikuwa unaimba. Kwa unadanganya kiasi hiko?
Hapana, mimi nikopo zangu naimba. Basi inawezekana kwamba yani sauti yangu dada inawezekana ni mbaya kiasi hicho. Mimi nikopo zangu naimba, sema tu umenisikia kama naongea. Mimi nikopo naimba tu manyimbo yangu.
Haya sawa bosi. Kwa hiyo huku unaimba, sisi kule tule, tumalize, tutoe vyombo, tukaoshe, tupange kwenye kabati, tuhakikishe milango imefungwa, tuzime taa, si ndio?
Hapana dada. Nilikuwa nasubiri mpaka mmalize kula afu ndo nije kuvitoa.
Nimekuita mara ngapi? Kwa hiyo nilivyokuita vyote ungesikiaje wakati wewe kumbe umeweka vikorokoro vyako masikioni, unaongea huna hata habari, hujui hata kama watu uko shamaliza kula, na unaitwa usikii kabisa, uko busy na mambo yako.
Samahani dada.
Samahani, hebu nenda kukaoshe vyombo. Haraka. Mtoto na nini? Jamani, Mungu wangu. Mbona mtihani huu? Hivi ninavyoondoka namwachia watoto wako salama kweli? Kama kazi ndio hii.